Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na ALIKIBA na DIAMOND Platnumz. Hii imetokea baada tu ya ALIKIBA kuthibitisha rasmi ameinvesti kwenye kulima, yaani nguvu zake nyingi amewekeza kwenye kilimo. Sasa kuna mada hapa ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. Mada hiyo inawahusu wawili hawa kati ya DIAMOND Platnumz na ALIKIBA. Imepostiwa picha ya ALIKIBA akiwa zake shambani na ikapostiwa picha ya DIAMOND Platnumz akiwa zake mishemishe. Lakini mada yenyewe ikaja ikazungumza hivi: DIAMOND ameinvesti kwenye kampuni na media. DIAMOND ameinvesti kwenye kampuni na media. ALIKIBA amewekeza kwenye kilimo, yupi anapiga mkwanja mrefu? Mada yenyewe ndo ipo hivyo. Je, wewe unahisi nani anayepiga mkwanja mrefu, aliyeinvesti kwenye makampuni na media au aliyeinvesti kwenye kilimo, yaani aliyewekeza nguvu zake nyingi kwenye kilimo? Hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe, kama wadau mbalimbali walivyokuja wakaendelea kuzungumzia issue hii kwenye viwanja vya komenti. Komenti zimekuwa ni nyingi sana, kila mmoja akizungumza mawazo yake, kila mmoja akisema nani anaweza kuwa anapiga mpunga mrefu zaidi ya mwenzake. Hebu acha tupitie komenti wamesema nini. Huyu hapa yeye alikuja akaanza kuandika komenti yake safi kabisa, akasema kwamba media mpaka tuweke bando, ila kula ni lazima. Lakini huyu akaja akamjibu akamwambia kwamba sio kula ni kulima jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba unalima ili iweje wewe? Lakini huyu akaja akasema kwamba sasa mimi nitakula alicholima ALIKIBA, si bora niwashe redio nisikilize Wasafi. Lakini huyu akaja akasema kwamba kulima unasubiria msimu mpaka chakula kiive, unadhani ni kuingia studio kumwimbia Kajala nyimbo wewe? Lakini huyu akaja akasema kwamba mmeshindwa kusoma bro. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba leo mnanichekesha sana. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema hivi, mazao yanategemeana na mvua na kampuni inaendeshwa kwa kufuata ushauri wa kitaalamu tu, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akasema kwamba sio wote ambao wanaweka bando ndugu yangu, sisi wengine ni wifi tu tuna peruzi, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akamjibu akamwambia, ili uwe na hela ya kununua chakula au unataka kula bila hela wewe? Lakini huyu akasema kwamba unaweza kulima hata maua mdogo wangu. Lakini huyu akaja akasema kwamba kula si ndio inatokana na kulima, mbona kama hauna akili? Hakuna kitu kinachonunuliwa sana kama vyakula. Hakuna kitu kinachonunuliwa sana kama vyakula. Lakini huyu akaja akamjibu akamwambia kwamba mpaka mazao yakuwe ni lini bro? Lakini huyu akaja akasema kwamba anayepiga mpunga mrefu tunamjua, usitugombanishe, acha ibaki siri yetu japo iko wazi kama ya mbuzi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba DIAMOND anapiga hela kozi kwenye kilimo, kuandaa shamba hadi mavuno almost miezi 5 hadi 4. Muda huo DIAMOND ashapiga show ngapi sana? Voti yangu ni kwa DIAMOND Platnumz, nani ana hela kumzidi mwenzake? Huyu akaja akasema hivyo. Lakini huyu hapa akasema kwamba chakula ni muhimu sana jamani. Lakini huyu akasema kwamba wanajizima data tu wa bongo. Lakini huyu akaja akasema kwamba au wewe unamjua? Lakini huyu akaja akaandika komenti yake akasema kwamba kilimo hadi usubirie msimu na mavuno ambayo huchukua muda hadi kuyapata. Content za media zinasikilizwa na kutazamwa sana saa 24 na kila siku. Hii nayo inahitaji akili sana kuelewa. Lakini huyu akaja akasema kwamba maswali mengine bana, mbona tajiri anajulikana hapo, acheni kulinganisha DIAMOND na vitu vya kipuuzi nyie. Lakini huyu akaja akamjibu akamwambia kwamba unataka kusema matajiri wote wana media? Unataka kusema matajiri wote wana media wewe? Lakini huyu akaja akasema kwamba pointi yako haijaeleweka. Mada hapa ni kilimo na media, au mimi ndo sijaelewa?
Huwezi linganisha media namba 1 East Africa kwa sasa Wasafi Media na kilimo. Akaweka emoji za kucheka, tena kilimo cha mawazo. Lakini huyo akaja akasema kwamba unataka kusema matajiri wote ni wakulima. Lakini huyo akaja akasema kwamba of course kitaalamu kicheki matajiri wa dunia walikuwa wengi walio wengi wanahusika na mambo ya network. Utakuta wamiliki wa social media network, mfano Facebook, Insta, WhatsApp, TikTok, Google, wale wote wana hela mbaya, hujifunzi kitu hapo. Lakini huyu akaja akasema kwamba sio wote wako na data na smartphone. Kule vijijini huwezi nunua bila kula. Kilimo kina hela wewe. Lakini huyu akaja akamjibu akamwambia kwamba hakuna kijiji duniani, hakuna kijiji dunia hii kisichokuwa na simu za mkononi au radio. So media haikwepeki kusikiliza au kuona kila siku. Kilimo cha msimu na unakuwa huna uhakika wa kupata kulingana na mahesabu yako. Ila media lazima watu wasikilize tu au kuangalia kila siku wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba hiyo ni kweli wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba maswali mengine bana, mbona tajiri anajulikana tu wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba nyanya zenyewe zinavyopenda kuoza hivyo. Eti nyanya zenyewe zinavyopenda kuoza hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema ngoja ninyamaze tu nisije nikaonekana na dharau kilimo bure wewe. Lakini huyu akaja akasema kwamba kila ndage kawawekea wapi jamani? Sorry, alisema hivi, kila ndage kawekeza wapi jamani? Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online. Je, wewe kilimo na media yupi anayepiga mpunga mrefu sana? Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.